Ni ajiaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zilizo trend mtandaoni hivi punde, tukiwa hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto bana, ambaye yupo kwa sasa yupo nchini Marekani, lakini Hamisa bana amekuwa kivutio. Hamisa Mobetto amekuwa kivutio nchini Marekani huko bana. Hamisa Mobetto ni mwana mama maarufu nchini Tanzania anayejihusisha na mitindo, filamu na mziki, ambaye kwa sasa yupo ziara nchini Marekani. Huko ndiko amekuwa kivutio kwa mashabiki wake, yani mashabiki wake huko nchini Marekani bana, kawa kivutio haswa, yani kawa kivutio haswa haswa bana. Lakini kwa mjibu wa Hamisa, yupo nchini Marekani kwa ajili ya kufanyia matangazo kinywaji maarufu duniani ambacho yeye ni balozi wake kwa ukanda wa Afrika. Ni hiki ni kinywaji ambacho ni maarufu duniani kote, lakini kwa ukanda wa Afrika mwanadada huyu, mwanamitindo huyu, mwanamuziki huyu bana ndo balozi wake kwa ukanda mzima wa Afrika bana. Lakini kikubwa iliyowapagawisha mashabiki wake ni kitendo cha Hamisa kuonyesha ukaribu na rapa RICKROSS bana, ambao akiwa nchini humo ameonekana amevaa sweta linalofanana na la jamaa huyo, akimwambia huu mwaka ni wake, akimwambia huu mwaka ni wake bana. Hamisa Mobetto bana alionekana amevaa juzi kati hapa, alionekana amevalia sweta lake lile ambalo linafanania na rapa huyo bana, rapa huyo RICKROSS ambaye ni mchumba wake kwa sasa, ni mpenzi wake, wanatoka kimapenzi bana na Hamisa Mobetto toka kipindi kile wako Dubai yote, lakini inavyosemekana bana za ndani ni kwamba Hamisa Mobetto bana kamfuata RICKROSS nchini Marekani na wanaishi wote mpaka sasa hivi bana. Lakini bana wadau na wenyewe waliendelea kushusha komenti zao kuhusiana, jamani, sio ukaribu ni umeweka nyie, huo ukaribu umeweka nyie, inawakilisha Tanzania na taifa, ipo siku mtanielewa, ngoje ni nyamaze. Huyu ni Muna Love bana, anasema sio ukaribu tu, huwa anawakilisha Tanzania. Na ipo siku mtakuja mkumuelewa, ngoja nyamaze. Unaona, niliacha kukomenti page za watu, hii nimeshindwa bana, hii ameshindwa, naomba mnisamehe. Au basi tu. Huyu hapa mwingine message, wewe msenge, wewe msenge, wewe mtoa posti aliye huyu hapa lakini alisema wabongo tuachage ujinga, la si hivyo tutakuja kuwa vituko duniani. Sasa huyu akija ni wakutuambia. Yaani huo ujinga ni wakuambia jamani, ni kweli lazima tuwaambie kitu kinachojiri. Mwanadada huyu bana ambaye yupo nchini Marekani, Hamisa Mobetto, basi nitakuwa anatembea uchi mtaani anavutia wateja. Atakuwa anatembea uchi mtaani kule nchini Marekani ili anavutia wateja. Mtu kaenda kudanga na bado mnampaisha. Tanzania ni nchi yenye waandishi wa ovyo sana. Mtu kaenda kudanga afu bado mnampaisha. Hapana, huyu kaenda kwenye michongo yake kwa mme wake. Kivutio kwa hayo maziwa makubwa, au kivutio kwa hayo maziwa makubwa huyu hapa vinini tena hivyo. Naona Albert Mangwair alipasukiwa tumbo, alikufa kifo kibaya sana. Albert Mangwair alipasukiwa kifo, alikufa kifo. Wazungu hawa amini kama Hamisa ni mbongo, yani wazungu hawaamini kama Hamisa ni mbongo. Huyu kashusha komenti yake huyo. Kama kweli kama jamani kweli kama na namna hii au basi sweta lile hili la kuvaa kwenye baridi ni kwamba bulbul. Sweta hili la kuvaa kwenye baridi ni kwamba bulbuli. Nabii hakubaliki kwao, nabii hakubaliki kwao. Ni kweli inasemekana nabii hakubaliki kwao bana, lakini mijadala iliendelea. Ni mwanamama sio mwanadada, ni mwanamama sio mwanadada. Hamisa bana na watoto wawili, habari ya ovyo kabisa hiyo. Mwaka wake na kuliwa na RICKROSS. Ni mwaka wake na kuliwa na RICKROSS.
Kwenye vivutio ndio mmeficha. Kwenye vivutio ni vivutio gani? Mbona tumeamua kuvificha bana? Ni jambo zuri sana, tutazidi kupata utalii. Ni jambo zuri sana, tutazidi kupata utalii. Kivutio kivipi? Weka scout na nyie ni chawa tu, wekeni scout na nyie ni chawa tu. Kivutio kivipi? Tuweke, waweke scout bana. Kaenda zake kudanga huyu, kaenda zake kudanga. Na mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hiyo ndio ilikuwa ni issue ambayo inamlenga mwanadada HAMISA MOBETTO ambaye amekuwa kivutio nchini Marekani bana. HAMISA MOBETTO inasemekana amekuwa kivutio, amependwa na mashabiki zake kwa kuwa amekuwa ukaribu sana na mrapa Marekani RICKROSS, rapa mkubwa nchini, yani rapa mkubwa nchini Marekani na duniani kote kwa ujumla. Safi Online imeona kukusogezea issue hiyo ili isikupite ukawa mbali. Kaa karibu na sisi bana.